Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Na duniani kwa ujumla. Huu ni msiba ambao umetukuta leo wapenda mpira wa Tanzania. Brother, mimi napenda nizungumzie brand yangu ya Simba. Wewe unajua sisi Simba tuko katika hatua gani ya klabu bingwa Afrika? Simba imemtoa Clatous Chota Chama, mchezaji bora wa wiki. Simba imemtoa Joash Onyango, mchezaji bora wa wiki. Simba wa mwezi wa wiki kwa klabu bingwa. Simba imemtoa Luis Miquissone Jose, mchezaji bora wa wiki. Sasa leo nikuulize swali, wewe ndugu mtangazaji, kwa akili yako Simba ina uwezo wa kumwogopa Yanga?
Haiwezekani hata siku moja.
Al Ahly, National Ahly, bingwa mara 9 katika mpira wa Afrika ndo anashika kinara. Leo Simba tumeongoza kundi na huyu bingwa yupo, leo tumuogope Yanga. Sasa mimi naombi moja, mimi imeniuma leo, nimemwona bosi ana maana kuliko Simba. Leo nakuja nimetoa hela yangu bora hii hela yangu. Jana ilikuwa Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na mimi nimefunga, lakini jana sikuitoa hii hela nilokuja kuitoa leo uwanjani. Si unanielewa brother? Inauma.
Inauma sana.
Sawa, mimi moja kwa moja nataka nipeleke.
Inauma
Mimi simjui Bashungwa katika mpira. Mimi namjua Wallace Karia. Sawa, mpira duniani unajitegemea. Mpira duniani unajitegemea. Wote tunaojua mpira tunajua. Na ndio maana fungu la mpira halitoki serikalini, natoka FIFA. Si unanielewa? Mpira unajitegemea. Sasa mpira huu unaojitegemea unaongozwa kwa kanuni na sheria za mpira wa Tanzania, wa Afrika na duniani kiujumla, ambaye kiongozi wake ni FIFA. Leo anakuja mtu mechi ya Azam. Kwa nini mechi ya Yanga na Azam? Mechi ya Yanga na Azam ipangwe muda mzuri saa 2:30, na kweli ilichezeka. Lakini leo mechi ya Simba ipangwe saa na Yanga ipangwe saa 11, alafu tunaona mapicha picha ya Kindi Sterling kafariki. Si unanielewa? Sasa basi nachokiomba, mpira wetu usiingizwe na siasa. All here we die, mimi nasema hata niona mbaya nione, lakini mimi naongea ukweli. Hata kesho na kesho kutwa kwa Mwenyezi Mungu ataenda kunisimamia, wote tutakufa. Mpira wetu wache kuingizwa na siasa, si unanielewa eh? Kwa sababu gani brother? Mpira dunia, ndio maana timu ya taifa watu wanapenda kujiuliza kwa nini mpira wetu haukui? Shida yenyewe yote. Kuna juzi kiongozi, nyinyi waandishi wa habari mnaelewa, kuna mjadala juzi uko unaendelea, kiongozi alisaini dili na Cambiaso Academy, kocha aliyokuwa Kagera alifukuzwa, Mecky Maxime. Kuna mjadala aliutoa, mimi nafuatilia mpira, alisema mpira wetu unaongozwa na watu wajinga wajinga, wajinga wajinga ndio wanatufukuza kazi sisi. Sasa ile kauli ilizua mjadala mkubwa sana, lakini watu kama sisi tunaojitambua tulimuelewa anamaanisha nini, na Mungu anavyomlinda mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Leo kamuonyesha kwamba Mecky Maxime ndo shujaa katika hili lilotokea leo. Mecky Maxime alisema na leo imedhihirisha. Sawa. Sasa nakuja namalizia, nishamaliza hapo. Kwa hiyo mpira wetu uache kutumiwa kisiasa, wafuate sheria ya mpira. Namaliza. Haya, leo mimi nimemuona bosi ana maana kuliko Simba, lakini hela niliyomuona Simba ana maana kuliko bosi ndio nimepata kwa nani? Kwa bosi. Ndio nimekuja kulipa nini? Kiingilio. Si unanielewa? Sasa mimi naipataje? Anasimama mtu kwenye maiki kwa sababu yuko juu.
Anatokea damu.
Anatokea damu. Namalizia. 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 Anasimama, anasema, unanielewa? Anasema mechi nisikize basi baza. Na kitu baza. Na kitu. Na kitu baza. Baza. Na kitu. Ni kweli baza umeumia, na kitu. Ni kweli baza, na kitu, na kitu, na kitu taongea. Sasa basi baza. Pesa hizi Watanzania tunajuana. Sio kwamba mabilionea, sio kwamba tuna hela, sio kwamba, ila tunachokipenda tuna uwezo wa kukitafuta.
Asante sana.
Pesa tunaitafuta, tumetafuta kwa shida. Tumekuja kuangalia nini? Mpira.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.